Watu wengi tumesikia kuhusiana na intuition, lakini hatufahamu kwa kina jinsi inavyofanya kazi. Na hapo unaweza ukawa unajiuliza, intuition ni nini? Ni ile hisia ya ndani yako ambayo inakuwezesha kufanya maamuzi bila hata kuwa na ushahidi wa wazi. Na watu wengi sana wanapenda kusema huyu ni Mungu wako wa ndani. Ni kama sauti ya ndani ambayo inakwambia kitu. Mara zote wanawake wamekuwa na intuition ambayo ni kali zaidi kuliko wanaume, kwa sababu wenyewe wanazingatia sana hisia, mazingira na ishara mbalimbali kuliko ni wanaume. Na hapa ndo maana tunaona kwamba wanawake wenyewe wanakuwa na hisia za ndani zaidi na wanaume wanakuwa na hisia za nje ambazo zinawasaidia kufanya maamuzi, kutekeleza jambo fulani na kuamua jambo fulani lifanyikeje. Hizi hisia ni za muhimu na zinasaidia sana. Kwa hiyo ni vyema kuzijua na kuzipa nafasi. Na hapa kuna vitu viwili, kuna ile sauti ya akili na kuna sauti ya intuition. Sauti ya akili ni ile ambayo inatupa mawazo na ushauri wa kimantiki. Ndio maana mtu anakwambia na wewe mwenyewe kabisa unakuta unajua hapa nimetumia akili yangu. Lakini sauti ya intuition ni ile ambayo inakuja ghafla na mara nyingi huwa haielezeki kabisa. Ni lazima ujue kuzitofautisha hizi sauti ili uweze kujua ujumbe ambao umekuja na intuition yako. Kama umeona hata katika familia mbalimbali ambapo mwanamume na mwanamke, mume na mke wanapendana sana, wanaheshimiana, wanasikilizana. Hii familia mara nyingi unakuta sana imepiga hatua, ina maendeleo na wanakuwa wanafurahia maisha yao kwa sababu tu mwanamume ameamua kumpa nafasi mke wake atumie intuition yake vizuri. Kwa hiyo mwanamke kaa anaweza akaona vitu na akamwambia mume wake, na mwanaume yeye akawa mtekelezaji na muamuzi wa mambo fulani katika nyumba yao. Lakini familia ambazo mwanamke yeye asikilizwi, ukiongea kitu unaambiwa ha, umetunga, utakuwa umewaza sana, labda utakuwa umewaza vibaya. Mwanamke kama huyu unakuta hatumii intuition yake ile ya ndani vizuri, wala hawezi kujielezea, na ikifika stage anafikiria mambo fulani fulani, anashindwa kuongea kwa sababu ataonekana ni muongo, na yeye anaanza kujihoji kwamba labda nimechanganyikiwa au labda nimefikiria sana. Kwa hiyo anakuwa yuko down. Na mtu kama huyu mara nyingi sana ananyamaza kimya hata kama akiwa anahisi kitu fulani. Na hii familia mara zote unakuta haipigi hatua, wote mnakuwa hampigi hatua, wote mnakuwa hamuendelei kwa sababu tu mmeshindwa kuconnect. Intuition ni muhimu sana kwa wanawake, ni vyema kuisikiliza na kuitumia katika maisha yetu. Hii inatusaidia katika mambo mengi sana, kama kukuepusha na hatari mbalimbali, kukusaidia kuchagua marafiki ambao ni bora, au kuchagua zile fursa ambazo ni sahihi kwa mfano. Unaweza ukahisi tu mtu fulani si wa kuaminika kabisa, hata kama hajakufanyia kitu kibaya, hata kama hajatenda jambo ambalo ni baya kwako, lakini hisia zako tu zikakutuma huyu sio mtu wa kuaminika kabisa. Au wakati mwingine unakuta unahisi kitu fulani kitatokea, unahisi kwamba kuna jambo litatokea, na kweli unakuta hilo jambo linatokea. Hizi ni hisia zako za ndani ambazo zinakuongoza. Unapohisi kitu fulani sio sawa au hakipo katika usahihi, huo ni mwito wako wa ndani ambao unajaribu kukuonya. Na mara nyingi sana hizi hisia tunazijua na tunazifahamu kabisa, ila tunazipuuza tu kwa sababu tunahisi labda sio kweli. Na hapa ndo tunaishia katika majuto. Unakuta kitu kimeshatokea, unasema mimi lakini nilihisi tu. Unasema zile hisia ningejua ningezisikiliza. Kwa hiyo unakuta unajutia tu baadaye. Jambo lolote linalotokea katika maisha yetu, intuition inatuambia mapema na tunatakiwa kufanya maamuzi, ila sisi tunapuuzia kwa sababu tuna wasiwasi, tunaona kama sio kweli na sio sahihi. Sasa utawezaje kuimarisha intuition yako? Jambo la kwanza kabisa, tuliza akili yako, kaa kimya. Hii itakusaidia kuweza kutafakari na kuhisi zile hisia zako za ndani vizuri. Vile vile zingatia sana hisia zako. Intuition mara nyingi sana zinatupa ishara mapema kabisa. Kwa hiyo ukiwa unazingatia hisia zako, mambo mengi sana utayajua mapema kabla hayajatokea. Pia pata utulivu wa mwili na akili. Asante kwa kuangalia video yangu mpaka hapa. Kama umependa hii video, nakuomba sana usiache kulike hii video, share na watu wengine, pia usiache kusubscribe katika channel yangu. Kumbuka tu, intuition is a superpower.